Naitwa Charles Mwakipesile, ni mwandishi wa habari mkongwe na meneja wa magazeti ya Business Times hapa Mbeya na Songwe. Lakini kipekee kabisa ninamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, ambaye hivi karibuni aliniteua kuwa mwenyekiti wa kamati inayoshughulikia watu wenye ulemavu katika mkoa wa Mbeya. Na kikubwa zaidi katika jambo hili, kwa nini nasema namshukuru? Kwa sababu haki za watu wenye ulemavu zimepigiwa kelele kwa muda mrefu, ni haki ambazo zimeliliwa kwa muda mrefu. Wao wenyewe wamekuwa ni watu wasio na msemaji. Serikali imeweka vitu vikubwa sana kwa ajili yao, lakini pamekosekana kwa muda mrefu chombo ambacho kinaweza kusimamia kuhakikisha hizo haki zao zinapatikana. Ndio maana nasema kwamba jambo hili ni kubwa na ni jambo la heshima kubwa sana. Kipekee naendelea kumshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuona kwamba mimi na wenzangu wengine tulioteuliwa tunaweza kufanya kazi hii. Ninamshukuru sana, ameonyesha imani kubwa sana kwangu, na kitu ninachoweza kusema tu ni kumwahidi kwamba tutachapa kazi, mimi mwenyewe nitachapa kazi kubwa kuhakikisha kwamba malengo ya serikali kwa watu wenye ulemavu yanafikiwa. Mfano, katika kikao tu cha kwanza tumeona jambo kubwa sana ambalo linatakiwa kusimamiwa ni ile sheria yenyewe na sera ya watu wenye ulemavu, ambayo kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa wafanyiwe watu ulemavu. Sera inatamka wazi kabisa, serikali imewaandalia utaratibu kwamba miundombinu ya majengo iwe ni rafiki kwa watu wenye ulemavu, hasa hapo unapozungumzia watu wenye ulemavu wa kuona, watu wenye ulemavu wa viungo, hii miundombinu, majengo yawe ni marafiki kwao. Na haya tuliyaona tu. Katibu wa kamati hii ni Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Mbeya, Mama Mariam Mtunguja, ndiye katibu wa hii kamati. Tuliyaona hata hapa juzi tukiwa tunazindua ofisi za ndugu zetu wa EWURA kanda hii ya Mbeya, tuliona wako ghorofa ya 4 na hapo ni hamna lifti. Tukajihoji kwamba watu wenye ulemavu wanafika vipi. Kwa hiyo ni mambo ambayo tutaanza nayo kwenye hii kamati kuhakikisha kwamba tunaiangalia kwanza sera yenyewe, lakini tunaangalia wajibu wetu wa kamati yetu ni nini na ni nini serikali inategemea tufanye. Kitu kikubwa ambacho tumeanza nacho, tumeanza na kwamba tutengeneze mpango mkakati ni namna gani tutafanya. Na hii ninaamini tu kutokana na timu ya kamati hii jinsi ilivyoundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa mujibu wa sheria ni kamati ambayo ina kila maeneo. Mfano tu ndani ya hii kamati, mbali na kwamba katibu wa kamati ni katibu tawala akisaidiwa na afisa ustawi wa jamii yuko humo, lakini pia tuna mwanasheria wa serikali yuko humo, tuna wajumbe ambao wanatoka kwenye vyama vya watu wenye ulemavu wako humo, lakini tuna wajumbe wanaotoka kwenye vyama vinavyoshughulika hizi NGO. Kwa tunaamini kwa uwakilishi huu tunakuwa na wadau ambao wanaweza kaleta mawazo yao, lakini wadau ambao wanaweza jipanga kwa pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Lakini kama nilivyosema pale awali, tumejiwekea utaratibu. Jambo letu la kwanza ni kutengeneza mpango mkakati ambao ndani yetu technical team ya watu wachache itatengeneza mpango mkakati kwamba tunaanza na jambo gani. Mfano tu, ni muhimu sana kabla hujaanza kushughulika na jambo hili la watu wenye ulemavu, ni muhimu sana kujua idadi yao. Tumekuwa na swala la unyanyapaa, wazazi wanaficha watoto wao watu wenye ulemavu. Mzazi akipata mtoto mwenye ualbino anamficha, hamtoi kwenye jamii. Mzazi akipata mtoto mwenye ulemavu anamficha, hamtoi kwenye jamii. Mzazi akipata mtoto mwenye ulemavu wa kuona anamficha, kwa kutokana na zile imani ambazo watu wanaamini kwamba ni aibu, vitu vya namna hiyo. Tumejipanga kuondoa hiyo dhana kupitia kamati hii iliyoundwa na serikali kwa mujibu wa sheria. Tumejipanga kutoa elimu. Tumejipanga kutoa elimu kuhamasisha watu watambue kwamba kuona mtoto mwenye ulemavu sio mkosi wala sio laana, bali ni mpango wa Mungu, na mtoto huyu huyu mwenye ulemavu amepewa akili nyingine nyingi sana na Mungu na anaweza kufanya. Tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameonyesha kwa kuwateua watu wenye ulemavu. Alimteua mwanasheria yule katibu wa wizara, lakini alimteua mwenye ualbino kuwa naibu waziri. Utaona tu kwa mfano huu, unaona kabisa kwamba watu wenye ulemavu wana uwezo mkubwa sana wa kufanya. Hilo ndilo ambalo tumejipanga kuielimisha jamii ielewe, Mbeya ibadilike, ielewe kwamba watu wenye ulemavu wana uwezo wa kufanya kazi kama watu wengine. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaibadilisha Mbeya na kubadilisha mtazamo uliokuwepo mwanzo, lakini tunaamini mafanikio yetu yote makubwa tutakayoyapata kwenye kamati yetu yatapatikana kwa sababu tunaye kiongozi wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa, sisi tunamuita nabii, mpendwa wetu Amos Gabriel Makalla.
Kwa uongozi wake mahiri ambao kamati zote zilizo chini yake sheria inamtaja kwamba yeye ndio msimamizi wa shughuli zote za mkoa huu, amekabidhiwa na rais, huu ni mkoa wake. Kupitia yeye jemedari wetu mkuu wa mkoa, tunaamini kamati yetu itafanya kazi kubwa, kwa sababu wakati wote tutaomba ushauri kwake kupitia kwa katibu tawala. Yale tutakao tunakuwa tunapanga yatamfikia na yeye atatoa maelekezo, atatoa mwongozo. Tunaamini tutapata mafanikio makubwa kwa sababu tunaye kiongozi mahiri katika mkoa wetu wa Mbeya.